Kuna vitabu ziko hapa, angalia. Ni vitu za shule ziko hapa. Mpaka siangali kiko pale ndani. Si hizi ni marangi za nini? Si hizi ni makiwi na mafuta hapa. Eh?
Achana hii bag wewe, achana kuangalia vitu zenye ziko ndani.
Angalia viatu ziko hapa. Ma revision papers. Eh? So vitu ziko hapa za shule. Eh? So it means wewe ni mwanafunzi. Eh? Wewe ni mwanafunzi unatubeba ujinga hapa.
Mimi nimekwambia nilimaliza shule wewe.
Msichana usipige kelele hapa.
Nilimaliza shule, wewe usinionyeshe vidole kwangu.
Angalia kofia. Angalia makoti.
Wewe wana unaingilia hapa nitakutandika wewe, we. Nitakupiga.
Hii ni kiatu ya mtu mkubwa sana hii kiatu.
Kiatu ya mtu. Hii kiatu nimekwambia ni ya nani? Mimi si mwanafunzi. Nimewambia mimi si mwanafunzi, nitoroke niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Hapa ni kwangu.
Jaribini Jaribini kunielewa.
Hiyo sisikii. Hiyo sielewi.
Jaribini kunielewa.
Hiyo sielewi.
Jaribini kunielewa.
Enda ndani. Ndio sasa
Msitaki ifikie hapo. Msitaki ifikie.
Mimi sasa wewe unajifanya penye unajua sana na unajifanya penye unajielewa sana. Wacha nikuslabu kofi ndio usilie vizuri kwa sababu unalia ujinga.
Mama Sheila ndio unafaa kupiga hii ingine.
Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kituo Smart KE TV and the team and the family. Tuko hapa na tumechoka kwa sababu tuliwasha asubuhi mpaka saa hii tunataka the guy is here cause after deputy principal amemuitishia police akaamrishwa akasema kwa sababu yeye hana mamlaka ya kumfuta kazi ama kufanya nini, kuna authority kutoka kwa principal of the school. So jamaa amesema anataka tu kuongea na wao. The last word, mi nimewaambia tu msikize. Kusikiza mtu haikucost. Just kusikiza mtu haita cost mtu. Kaambia waweze kumsikiza. Waone itakuwa namna gani. Deputy principal, the parent and the so called Mr. David the teacher, the class teacher of form 3. Nataka kujiongelesha.
Ningependa tuongee juu wenyewe tumebaki kama watu wazima hapa.
Kupei wewe.
Na kwa kuwa wanasemanga mahali wazee wako hapakosi jambo.
Hii ni ya mtoto wako. Hao wenye wanapiga ni majamaa wake tu, waachane na wao.
Mahali wazee wamekaa wazee wawili ama watatu hapakosi jambo.
Sasa wewe waongeleshe wao.
Sasa iko hivi, Madam Deputy, jambo la kwanza ningependa kuomba msamaha kwa kuwa hii ni kinyume na sheria za shule, na pia mzazi, ningependa kukuomba msamaha kwa kuwa ulikuwa na expectations zako, na ni kama kwa saa hii unaweza ona ni kama mambo imeisha ama ni kama hizo expectations zako zimegonga ukuta.
Mtoto sio wangu.
Lakini jambo ambalo nimesema nipewe tu chance niongee na nyinyi ni kuwa naona tunaweza come into a consensus ama place neutral yenye tunaweza fanya mambo at least hata kama ni lose lose kwa kila mtu, bado inaweza kuwa ni win-win pande zote mbili. Mama, pole kwanza, jambo la kwanza. Na unajua pia mama, si hatuge kuambia from the word go, kwa sababu pia tunaelewa ni mkali na mtoto wako alisema unaweza muua kwa sababu ulikuwa ushampea onyo. Pole, na ningependa kwa niaba yake pia nikuombe msamaha. Hii ni mambo ya shetani alitushawishi ikafika mahali Kenya kili happen, hatuwezi sema kiku happen kwa sababu isha happen. Na saa hii hata Madam Principal, pole sana, ningepaswa kukufahamisha lakini sikukufahamisha. Unajua hii mambo yote naweza kaa mbaya kati ya mbele ya macho yenu, lakini sikupenda kwangu. Unaona, sikupenda kwangu. Sasa ndio maana yenyewe mimi tu kama Mwalimu Daudi nataka tu munisikize tu kwa hii jambo la mwisho ambalo nataka tu kusema. Kama mmesikia mama, kuna mtoto ambaye anakuja, na sijui kama umekuanga ukiobserve from the previous years, hata kabla tukuja tuanze kukua close na Sheila, kuna well-wisher alikuwa anamlipianga fees. Unakumbuka akikwambia kuna bonus fulani amelipwa, bonus sijui kutoka kwa CDF imemlipia fees.
Sasa nataka niweke mambo wazi. Ni mimi ndio nilikuwa nalipanga hiyo pesa yote, kwa sababu alinieleza shida zake, ni msichana ambaye amerudi shule after kuzaa, na nikaanza kumuelewa. Alafu unajua shetani na sisi wanaume ni kama shetani anatuandamanga. The more from one small talk, from one kusaidiana, pia mambo ikaanza kurani. Unaona, si kupenda kwangu. Madam Principal, hata kama ungekuwa ni wa kusaidia, si ungesaidia pia? Ni makosa kusaidia mtu?
Aya, nitauliza swali, nitakuuliza swali.
Niulize.
David. Si kosa kusaidia. Ni ukweli.
Ni ukweli.
Kosa ni kusaidia na kutia mimba.
Si kutia, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Nataka
Wewe unataka uonekane ukuwa innocent sana. Si ndio?
Nishakubali makosa yangu.
Ingawaje umeharibu maisha yule mtoto mwingine. Umesikia kuna mtoto nyumbani?
Hata alikuwa ameniambia.
Sasa unataka afikishe wa pili.
Sasa mwalimu,
Akiwa hivyo mchanga afikishe mtoto wa pili, si ndio?
Mwalimu,
Na uko hapa unatuomba msamaha, sisi tukusamehe.
Najua mimi hata siombi msamaha.
Kwanza mimi pangu hiyo ni kitu siwezi jaribu.
Sikatai. Lakini siombi msamaha kwa ajili yangu. Naona? Naomba msamaha kwa ajili ule msichana na ule mtoto. Piga hesabu. Sasa mkisema tupeleke huko mbele, tutapelekwa jela. Na unajua mtoto kuzaliwa jela pia si mzuri. Mtoto hata ushaisikia mahali mtoto
Wacha kujificha na mtoto kuzaliwa jela, utaingia hapo mahali penye unaita jela. Hiyo ndio nyumbani yako kwa sasa.
Alafu mimi kitu kingine ambayo ningependa kusema, since hapa tumetajwa mtoto na mtoto ni
Unajua sasa hiyo mambo yote ilikuwa inafanyika. Kitu ya kwanza ulikuwa umekana mimba si yako. Ni kweli?
Ningekubali mngenitandika.
Ulisema mimba si yako.
Ningekubali hata wale watu wote walikuwa hapa.
Msichana anasema mlikuwa unamdanganyililia mnaenda kwa choo.
Si
That uko na bibi nyumbani, hii bibi yako anajua hii mambo yote.
Na watoto.
Ajui.
Juu hata tunafaa bibi yako anafaa kuwa anajua hii maneno kwa sasa tunaongea.
Kwa nini ajui? Kwa nini ajui?
Unajua
Kwa nini unafanya maneno yenye haifai hata kwa familia? Bibi yako akisikia atasikia.
Mama Sheila, huyo hata bibi yake anafaa kuwa anajua kwa sasa.
bibi yangu nilipoanza kulipia mtoto school fees
Anafaa kujua sahi. Mtoto
Na kwa picha
alianza,
mgani?
bibi yako.
si nimekuambia kuna ile basari alikuwa kuambia nilipia.
Na pesa zenye nilikuwa nalipa sikuwa zinaenda wapi? Juu hata mimi nilikuwa nalipa school fees.
Hiyo sijui juu kuna
Unafaa kujua mkuwa wawili. Juu nilikuwa nalipa school, mimi sijui pahali nilikuwa nasaidiwa school fees. Mimi hiyo kitu ya kusaidiwa sijui.
Na ulisaidiaje school fees ambapo huku nini sikujua, mzazi hakujua,
Hiyo ya kusaidiwa school fees mimi sijui. Eh? Mlikuwa mnalipa school fees aje sasa na mimi ndio nilikuwa nalipa school fees.
ulikuwa umeweza kujilelea bibi kwa shule, si ndio?
Eh?
aliniambia
Unachukua mtoto wangu unaweka mimba na hiyo uchungu yote mimi nikijinyima kabisa kabisa, wale wengine wanalala njaa.
Hii shule yangu ni ya kulelea walimu mabibi.
Mimi najitolea kumlea na wewe unakuja kumtia mimba.
si hivyo, si hivyo, si hivyo, iko hivi, si hivyo.
Serious na mwalimu. Eh? Kwa hivyo hiyo ndio kazi unafanyanga kwa shule.
Kumaanisha sasa hivi tukiita hao wanafunzi wengine sasa hivi kutakuwa na wengi sana,
Hiyo ndio kazi unafanyanga kwa shule. Hata si huyu peke yake.
Hakuwezi kuwa na
Si peke yake.
si ndio?
mwingine,
Kuna wengine sana wamezaliwa wako wakiitwa baba, wewe
hakuwezi kuwa na mwingine.
Hii kitu itabidi sasa tuende
ukiitwa baba na wengi. Kwa sababu kuna
Hakuwezi kuwa na
tuanze kuchunguza juu hapa mahali.
hii sikuachilia hapa mpaka nikuweke ndani ndio ujue uchungu yenye nasikia sahi.
Anafaa kuwa ndani hata sasa hivi tunaongea.
sasa najua unasikia uchungu
Unajua venye nasikia uchungu? Uende ndani sasa ndio usikie uchungu
Hii kitu tunafaa kuongelelea huko mbele.
na pia wewe najua unasikia uchungu kwa sababu jina la shule,
venye nasikia. Kwanza uache hawa watoto wako wateseke. Kwanza uende ndani usikie uchungu yenye mimi nasikia sasa.
lakini pia si unaona nikienda ndani, si unaona nikienda ndani nitakaa ndani miaka mingi.
Mimi najitolea kulea mtoto. Eh? Huyu hata mtoto si wangu, mimi
Sasa
Utakaa ndani, si ati utakaa ndani miaka mingi, utakaa ndani
namsaidia.
wale wangu
Namsaidia.
miaka mingi.
wanne na
Na
Na sasa na mwenye
huyu
itakuwa funzo kwa walimu wengine.
unasaa, hata mwenye unasaa saa hii, mwenye sasa huyo ako kwa tumbo unagojea juu si wako.
unaona hii ni shida, ni watakuwa watoto watano.
Hii mimi hata nafurahia sana, itakuwa funzo.
Hata kama ni 6, hata kama ni 10, ni wako.
Sasa nani atawasaidia? Mi naomba tu mnipee tu nafasi.
Unafanyanga hiyo kazi yote ukijua utaweza kulea, utaweza kulea.
Wa Sheila atasaidiwa na nani?
Ni kweli?
Sasa si ndio namhesabu kama mmoja kati ya watoto wangu
Utachukua hata huyo mwingine nilikuwa nalea.
Unamhesabu mmoja katikati. Sasa ni mtoto utahesabu ama ni mama utahesabu akiwa mmoja?
wote wawili.
Wote.
Surely.
Si wote, unachukua mpaka mwenye nilikuwa nalea mimi uweze kulea.
Sijui kama unajaribu kuelewa nini unasema.
Najisikiza, lakini ni kama nimewambia shetani ndio aliingilia katikati.
Hakuna kitu mimi sikusamehei. Mwalimu sikusamehei.
Hata sasa hii ataendelea tu kuingilia hapo katikati.
Nakuambia shetani ni wewe, kwa sababu kama si haungekubali shetani akutumie.
Nilijaribu kukataa lakini alinishinda nguvu.
Wewe na akili zako tano.
Nani?
Shetani.
Juu ni wewe. Shetani si ni wewe.
Si mimi.
Eh?
Teacher David,
Mwalimu, mwalimu, mwalimu,
Unatia watoto wenyewe mimba.
mimi
jaribu naona naona
Hmm? Kichwa ukifikiria vizuri, hii kichwa yako inafikiria vizuri kweli?
siwezi kutetea mimi.
mwalimu, naona unaelewa the logic. Si ujaribu kumwambia logic na
Hii kichwa yako iko mzuri, hii inafikiria mzuri.
Siwezi. Na usiniweke kwa hiyo, unaona kwa hiyo au kitu kenye ulikuwa unajaribu kukaundaunda hapo.
Eh? Kwa hivyo kwa darasa unaendaga wewe kuambia watoto, baadaye ufunze watoto unaenda kuambia
Usiniweke hapo.
sivyo, sivyo.
venye watapata mimba, mpate boyfriend, mpate mimba, hiyo ndio kazi yako.
Si
Eh?
Na kuibia marks kwa
mjaribu,
Na unasema ni hesabu, hesabu ya kuwafunza watoto wapate mimba.
masomo, si ndio? Hebu angalia sasa.
Eh?
Tumetoa huyo mwanafunzi kwa shule.
Sasa hiyo ni tabia gani?
musi jaribini.
Mimi najinyima, namlelea mtoto, na wewe unamtia ingine.
I understand your
Unaona hivyo venye umeharibu
Siwezi elewa,
sacrifice. I understand your
Teacher David.
siwezi understand.
sacrifice.
Teacher David, unaona
Yes.
Hakuna kitu naelewa.
hivyo ambavyo umeharibu maisha huyo mtoto,
Eh?
Sijamharibu.
hivyo ndio tunataka pia yako iende.
Uteseke.
Lakini sikizeni.
Mimi siziwezi.
Kuna watoto wanabaki bila baba.
Kama wewe sasa. Kama wewe wako watabaki bila baba ukiwa mmoja wao sasa.
Nani atawasaidia?
Sijui sasa.
Unaona venye Sheila watasaidika hivyo ndio pia wako watasaidikia hapo.
Kwa sababu sasa hii tabia gani? Wacha ukue funzo kwa wengine. Wacha ukue funzo kwa wengine.
Mama Sheila nini huyu anafaa kuwa amesha.
mimi nataka Wacha ikue funzo kwa wengine.
Hautawahi sijakataa makosa. Sijakataa makosa.
Sasa wacha uende ndani ndio ukuwe funzo kwa wengine. Ukiachiliwa uende kwa class utafundisha watoto hesabu na English. Hautahesabu fanya watapata mimba.
Lakini si unajua nikienda ndani kazi inapotea.
Itapotea, utakuja kutafuta ingine.
Kama kazi yako ni kwenda shule, hata ukitoka hapa mahali pengine hapo hapo tu bado kufanya mtoto wenyewe mama.
kuna kazi za mijengo
Na si mnajua nikienda ndani bibi yangu ataenda olewe tena.
Ataolewa kwa sababu wewe ni kutaka kwako. Wewe ni kutaka kwako.
Umeoza mpaka
ni kutaka kwako.
Ni kunielewa. Niko na lot.
Kwa nini wewe bibi yako hakuhanyi akiwa nyumbani? Kwa nini wewe hakuhanyi? Kwa nini wewe usisikie bibi yako na mtoto mwingine nyumbani?
Nimesema hii ni mambo ya shetani.
Kama wewe sasa shetani nasema ni wewe. Kwa nini bibi yako hakuhanyi akiwa nyumbani?
Si mimi kutaka.
Kwa nini hakuhanyi ndio nakuuliza?
Hivyo?
Kwa nini bibi yako hakuhanyi wewe?
Msitake niende ndani.
Utaenda sasa, utaenda kama unataka unaenda ndani.
umeandika walimu ni
Ona. Nainua mikono juu.
Hata bibi yako anafaa kujua.
Hata upige magoti.
Anafaa kujua.
Nainua mikono juu.
Anafaa kujua tabia zenye unafanya na Rob. Anafaa kujua.
Msimwambie ataniua.
Mimi nataka kujua simu yake.
Tafadhali. Tafadhali.
Nataka Unaitwa.
Tafadhali.
Nataka mpaka uende ndani.
lazima.
Acha niwaonyeshe.
Hata ukinionyesha. Hata ukianguka, hata juu haufikirii wewe.
Mimi nawaambia tu ukweli.
Haufikirii?
Nawaambia ukweli.
Utaenda ndani.
Nisikizeni.
Hapana.
Msitake mambo ifikie hapo.
Nasema kwa nini bibi yako hakuhanyi?
Kama hungetaka mambo ifikie hapo, Ungetaka urafiki na huyo mtoto wa shule.
Kuna swali nakuuliza na unijibu. Haunijibu kwa nini?
Ungefanya urafiki na mtoto.
Nimwambia.
Kumaanisha hata si hapa tu shule, hata huko manyumbani hivyo ndio
Hata kwa barabara unaweza lala na yeye. Ikiwa unalala na mtu kwa choo, kwa nini hata kwa barabara utalala na yeye?
Mwalimu, jaribini kunisikia.
Hiyo sisikii.
Jaribini kunielewa.
Hiyo sielewi.
Jaribini kunielewa.
Hiyo sielewi.
Jaribini kunielewa.
Enda ndani. Ndio sasa
Msitaki ifikie hapo. Msitaki ifikie hapo.
Mimi sikusamehei. Mimi kwangu maybe muongee na principal, lakini mimi kwangu sikusamehei.
Mimi sitaki kuongea na wewe.
Yangu umeshatenda.
Na nimerudia na nikasema sitaki kuongea na wewe na kutoka leo.
Mimi sikusamehei. Mimi sikusamehei.
Nisikize tu.
Imeisha hivyo.
Mara ya mwisho, mara ya mwisho.
Sitaki maneno mara ya mwisho, mara ya kwanza ama mara ngapi. Unafaa kukuwa umeshaondolewa hapa na mapolisi.
Mama, nimekubali hata huyo mtoto wa pili, hata huyo mtoto wa pili umesema mtoto wa pili.
Mimi nimeshamalizana na wewe. Nimesema.
Nimekubali kulea.
Wacha kwanza
Utamlea aje na wako nyumbani ngali wanateseka?
Huyu msichana wangu hatafanya mtihani.
Hata msichana wa pili nimekubali, huyo mtoto wa pili nimekubali kulea.
Juu yako.
Utamlea Mama Sheila anauliza swali.
Juu yako.
Huyu mwalimu utamlea aje na ingali watoto wako nyumbani ndio wanakula shida zaidi?
Unaenda ndani. Unaenda ndani. Mimi ndio nateseka.
Hata unajua tu mama.
Wacha aende ndani ndio ajifunze. Na mtaenda ndani nyinyi mpaka Sheila.
Ndani munaenda wewe na bibi yako Sheila.
Si unaficha bibi yako?
Si hivyo.
Si alikuwa your love kwa simu?
Si ulikuwa unajificha? Bibi yako asijue.
Nimwambia ni shetani aliingilia.
Nimesema hiyo love mnaingia nayo ndani.
Ulikuwa unajificha bibi yako asijue.
Mama, nitakusaidia kwa jambo lolote.
Sasa atajua sasa. Sitaki kusaidiwa.
Hakuna kusaidia, nasaidia. Mama Sheila usijaribu kumhurumia.
Nitakusaidia kwa jambo lolote.
Usijaribu kumhurumia.
Hata niitishe tu nitakusaidia.
Nimesema sitaki kusaidiwa.
Lakini usitaki ifikie hapo.
Umekula pesa zangu.
Nitakuwa nikikupea pesa yangu.
Sheila alikuwa nakubaia kuku unakula. Huku unajua pesa mzazi?
Mimi hata kuna swali nitauliza.
Haukuwa unajua pesa ni ya mzazi?
Wakati mko kwa hiyo nyumba ukiangalia mtoto unafikiria je kwa akili yako?
Unajua mimi nimwambia kutoka the word go. Ni shetani alinishika, ni shetani.
Wakati unamwambia mpaka avae nguo zako, unafikiria aje?
Usitumie jina shetani.
Juu unamwambia vizuri, nimesikia kwa conversation vaa na uvae ile nguo yangu kubwa.
Usitumie jina shetani. Usitumie jina shetani.
Wewe mwenyewe na akili zako kama mwalimu wa maths unafikiria aje?
Akili zake zinafikiria kutia watoto mimba.
Si hivyo.
Badala afuse hesabu na English ama upeleke kwa watoto kwa uwanja
Oh,
Sikizeni, sikizeni.
wakacheze, wewe unawaonyesha venye watapata mimba.
Haya basi, haya basi.
Wewe mwalimu uko na akili mzuri kweli? Wacha hivyo nalialia hapa na ni mwanaume wewe. Umeshaisikia mwanamume akilia wapi? Wewe ni mjinga ndio unalia ovyo.
Hapana, si hivyo.
Kazi yako ni kutia watoto mimba.
Nieleweni.
Sikuelewi.
Nieleweni.
Mimi sikuelewi.
Nisikize, jaribu
Hata uli Hata
Nimechoka.
kumwambia, jaribu kumwelezea.
uongee.
Jaribu kumwelezea.
Nimechoka. Teacher David, nimechoka na maneno yako.
Muelezee tu ukweli.
Hatukusikii, hatukusikii.
Muelezee.
Nimechoka.
Nimekubali makosa ni yangu.
Na hivyo hivyo hata tukiwa ndani hivyo ndio utakubali makosa ni yako.
Na nimekubali nitachukua responsibility.
Juu ya ujinga yako, mjanja.
Nimekubali nitachukua responsibility.
Unaona sasa wewe unajifanya penye unajua sana na unajifanya penye unajielewa sana.
Wacha nikusababu kofi ndio ulie vizuri kwa sababu unalia ujinga na unalia majatakwa.
Na usinikaribie. Mama Sheila unafaa kupiga hii ingine.
Si ndio?
Sikiza, si hivyo.
Unajifanya.
Najaribu
Unajifanya. Unajifanya.
Si ujaribu nielewe pia nielewe pia wewe, nielewe.
Unalilia nani? Unalilia nani? Unalilia nani? Nakuuliza unalilia nini?
Sili,
Ulikosa kumlilia hivyo umwambie afanye mahesabu kwa nini?
Sasa Tena ndio unalilia.
Acha nipanguze, acha nipanguze.
Unanililia. Unanililia mimi.
Sili, sili.
Hii mwana machozi ya mwanaume. Eh?
Ongea na yeye.
Machozi ya mwanaume akilia wewe.
Nimekwambia aje juu nisikii.
Naomba msamaha, naomba
Usinishike mkono. Sikusikii.
Songa, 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 songa tafadhali. Songa na hapo.
Upate.
Na unanikanyaga, songa tafadhali.
Naomba msamaha.
Vituko vyako kafanyie huko.
Nimeshamalizana na wewe. Nimeshamalizana na wewe. Ukicheza na mimi naweza kumuua sana. Ama nikunyonge.
Kumuua ama anafaa kuwa ndani huyu.
Nikunyonge.
Usininyonge. Naomba msamaha.
Nikunyonge na usikufe ndio uende ndani.
Hata nimekuambia au huyo mtoto mwingine nitakubali kulea.
Utamlea kama nani na wewe si baba mtoto?
Wewe nani?
Ama wewe ni baba mtoto?
Si
Kumaanisha ndio baba mtoto tukifuata, si ndio?
Unamkataa. Si ulikuwa umemkataa?
Sijamkataa.
Mama Sheila.
Mwenye ulikuwa na si ulikuwa umemkataa?
Sijamkataa.
Mama Sheila, unajua baba huyu mtoto mwingine ama ni huyu?
Ni huyu.
Si Nimekubali,
Wewe ndio hata wewe ndio baba.
Inawezekana wewe ndio baba mtoto mwingine. Utakubali aje kulea mtoto mwingine na wewe si baba yake na huyu umekana?
Unakubali aje?
Unajua
Na ukiangalia hapa unasaidia watoto wako wewe ama wanakulanga tu shida.
Wacha kutupima, wacha kutupima wazimu sasa wewe
Bibi anashinda hata maybe hajielewi hata bibi yako.
Watoto wangu wako fiti.
Unashikana bibi unakuja kulea watoto wengine.
Ndio maana nakuambia usikubali maneno ifikie hapo.
Unaachilia watoto wako. Damu yako wewe mwenyewe unaiachilia. Kwani haufikiri?
Siwezi taka kuachilia.
Haufikiri wewe?
Nafikiria na nafikiria.
Haufikiri? Unawacha watoto wako unakuja kulea wewe wenyewe.
Nitalea nitalea kwa sababu ako na wangu.
Kutia wasichana wa shule mimba, seriously.
Nitalea kwa sababu ako na wangu. Si lazima akuwe wangu.
Mwalimu Kristo Huyu ameweka wasichana wangapi mimba?
Kumaanisha hata mwingine na mwingine na mwingine akikuja utawalea wote, si ndio? Hii pesa yako kidogo yenye unapata hapa ndio unataka kwenda kwa unaweka pachika
Ah, ah, si hivyo.
Unafanya mwafanya meeting kwa shule mjue ameweka wasichana wangapi mimba kwa shule.
pachika kila mtoto mimba, si ndio? Kumaanisha zaidi ukipanga laini hapa tuanze kuwapima wengi ni wenye wako na watoto wako.
Hiyo ndio inaonekana ndio kazi yake kwa shule.
Hapana.
Eh?
Ni ukweli, wacha kusema hapana.
Hiyo ndio kazi yake kwa shule.
Sasa mimi nakubali kulea huyu.
Amuka.
Unakubali kumlea kama nani?
Nakubali kumlea si kwa sababu mimi ni babake.
Juu wewe ndio babake.
Kwa sababu huyu mtoto mwingine kama atazaliwa atakuwa ni
Unamlea kama nani?
Wewe naona maneno yako hapa inachanganya.
Eh? Unalia kama nani?
Kumaanisha wewe tukikufuatilia wewe ni maneno mingi sana unajua ya huyu msichana.
Shule hiyo ndio tabia unafanyanga. Na ulimzaa sasa.
Hiyo maneno ni mingi sana.
Bado ulikuwa unadili na yeye.
Hapana.
Ni wewe.
Maybe hata penye aliingia form 1 ndio uliweza kulala na yeye.
Ni wewe. Huyu msichana sasa akaitwa na akaliwe ngumu ataongea yote na itakuwa wewe ndio mwenye makosa.
Ndio. Penye aliingia hata form 1 uliweza ni penye mambo imechipuka saa hii.
Si mujaribu kunielewa hata kama.
Ni penye mambo imechipuka saa hii.
Tutakuelewa tukuelewe aje?
Nijaribuni kunielewa.
Penye mambo imechipuka saa hii.
Hebu tufanye tujaribu kukuelewa hiyo nataka
Kama wazazi jaribuni kuelewa.
Tunakuelewa ni kama mzazi kazi yetu.
Aje. Sasa wewe kama mzazi tukuelewe, uende kama unaharibu watoto wenyewe kwa barabara, si ndio?
Na nimesema hii ni ya mwisho.
Mwisho nini?
Hii ni ya mwisho.
Kutia wengine mimba.
Ah, ah.
Tunajua uko umeweka wangapi.
Haitaijirudia.
Tunajua umeweka wangapi.
Kumaanisha sasa umeweka kama ama uko na wangapi wenye unajua wewe mwenyewe
Ni hii tu peke yake. Ni hii tu peke. Na ni shetani alinishawishi. Ni shetani
Mkakaa na shetani ukamwambia shetani kaa hapa, shetani kaa hapa. Na mimi nikae hapa.
Si hivyo, mama.
Tuongee na wewe.
Shetani nataka kutia Sheila mimba.
Si hivyo. Si hivyo.
Mliongea hivyo na shetani?
Sikia. Sikia, acha niwaambie.
Ulimwambia nini shetani?
Fanye aje?
Mm.
Eh? Mama.
Shetani ulimwambia nini?
Mama.
Ama mliongea nini na shetani?
Kuliko ifikie hapo.
Si kuliko ishafika.
Eh, ishafika.
Tuelezee penye mliongea na shetani, mlielezana na shetani aje?
Ishafika.
Shetani alinishawishi na ni mambo ya shetani.
Mkaongea aje na shetani?
Unajua ticha, umeongea mingi, umeongea mingi mingi mingi, lakini umeongea nonsense.
Hakuna ya ukweli. Hakuna no sense.
Hujaongea kitu ya
Mimi nakuanga hapa nyuma ya kamera kuwasikia. Ni venye nasitaki kukaa hapa.
Wewe unaongea tu prr, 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 uongee uonekane umeongea.
Naelewa.
Juu si ni maneno.
So fanya hivi. Hebu conclude. Make your conclusion now. Tutatoka hapa kupiga kelele. Make your conclusion.
Conclusion yangu ni hata naongea hapa mzazi akisikia.
Unafanya mtu apandwe na damu.
Naongea hapa mzazi akisikia na mwalimu akisikia. Na pia wewe kama shahidi ukisikia. Mimi kama mwalimu David nimekubali makosa yangu. Lakini kuliko hii mambo iende venye nataka iende. Eh? Mimi nimekubali kuchukua majukumu yote
Ya nini?
Ya nani?
ya kulea na kusomesha.
Shetani.
Na hata mwalimu nisikize.
Uko na bibi?
Niko na bibi.
Ungependa bibi yako ajue hii story?
Anafaa kujua.
Kama kujua itasaidia tuweze kusuluhisha hii maneno. Siwezi, sina jambo, anaweza jua, lakini nisikizeni.
Na mtoto wangu haolewi akiwa bibi wa pili. Ukawa ukijua hivyo.
Mimi ile nimekubali.
Sasa ujue kama ni yule utatupa ama ni yule utaoa.
Mimi nimekubali.
So mama, pia wewe una support mtoto wako aoleke?
Siwezi.
Nimekubali kulea watoto hata kama hata kama sitakaa na wao, lakini mimi nimekubali kufanya kazi yangu yote kwa majukumu ya watoto, hata kama ni mshahara yangu yote,
Siwezi aolewe akiwa bibi wa pili, siwezi kubali.
Kuna swali nitakuuliza.
hata kama ni mshahara yangu yote nimekubali kuwapea.
Nitauliza tena.
Unawapea sasa ufanye nini
Teacher David, hapa watoto ushago wanahangaika.
Sikiza.
Bibi ushago anahangaika. Wewe mwenyewe si uliniambia hivyo wakati nilikuja hapa kazi. Sasa hivi unataka kulea mtoto wa Sheila.
Mshahara ilikuwa imechelewa. Hiyo siku mshahara ilikuwa imechelewa.
Utamlea aje?
Si mtoto, watoto.
Wewe si unajua mshahara, Si unajua mshahara yangu, unajua mshahara napata.
Wewe hujui kenye unasema wewe.
Mwalimu, mwalimu, unajua mshahara napata.
So ni nini
Nimekubali hata kama nitakuwa nikifanya kazi ya bure. Silipi hiyo pesa yote ikuwe inaenda kwa watoto. Mimi nimekubali.
Watoto ule na nini?
Watoto ule na?
Hiyo pesa nafanyia kazi.
Iende kwa watoto.
Iende kwa watoto.
Na wewe mwenyewe?
Mimi iko tu sawa. Nimekubali tu kukata venye nitaka, lakini si lazima hata wanisaidie, lakini nimeamua nimekubali kuchukua tu majukumu yao yote.
Wakusaidiaga wakitaka, na wakisikia
Huyu anatupima huyu.
Yeye anatupima.
Huyu anafaa kuenda ndani.
Naambia ukweli.
Wewe sasa naona unatupima wazimu kabisa,
Madam Principal, huyu aende ndani.
Madam Principal,
Teacher David.
Simjaribu kunielewa.
Tupe last word from there kwa sababu mimi nimempea muda
Jaribuni kunielewa.
Aende ndani.
ajiongeleshe. Tupe last word.
Na unaona I make sense.
Mimi last word yangu kenye naweza sema. Teacher David. Enda ndani.
Hivyo tu.
Nafuata tu hivyo hivyo. Uende ndani.
Msikuwe hivyo.
Enda ukuwe funzo kwa wengine.
So Teacher David, I think utakubali kwa sababu
Ndio ikuwe funzo kwa wengine pia. Na pia ndio tuchunguze, tunaweza kuta
Walimu wenzako
Na watoto?
labda ni wengi amefanya hivyo.
Na watoto nani atawasaidia nikiwa ndani?
Kama kunao
Watoto wako?
Na pia wao wawili nani atawasaidia?
Walimu wenzako wakisikia uko ndani juu ya kutia msichana wa shule mimba hawatadhubutu.
Juu huyu shosho mtoto alikuwa anasaidia mtoto.
Lakini ukiachiliwa wataona tu kuna wenye wataachiliwa.
Hawatafanya hiyo
Hata ataenda akipachika kila mtoto mimba kwa
Kwanza enda ndani ukuwe funzo kwa wao.
Jameni.
Jameni, sasa uende ndani ukuwe funzo kwa wao.
Jameni.
Tumemalizana hiyo.
Mzee pia unakubaliana na wao?
Huyu si mzee, ni mzee bado huyu si babako. Unamuita mzee, unaona ni wapi mzee?
Ndio mimi nashindwa. Mimi ni
Unaita ule mwingine mzee, mzee unaona ni mzee wapi?
Mzee ni watu kama chief, wazee wa vijiji.
Hata kama ni mzee ni yeye alikwambia utiane mimba.
Si yeye aliniambia Lakini pia yeye anaweza jaribu kuwa.
Na nini unashinda ukimuita mzee mzee hapa?
Mbona akutetee na ushafanya makosa?
Si mimi sitaki anitetee.
Na hata uko na miaka mingi kumuliko na unamuita mzee hapa, hata hii mdomo haina aibu.
Tafadhali majamaa.
Majamaa ni akina nani?
Wewe fanya hivi. Wewe fanya hivi nani? Fanya hivi.
Hata simsamehei.
Hebu amka.
Nimemalizana na
Asimame tu.
Amka mimi wacha aende kwa hiyo nyumba yake angojee polisi.
Enda
Msikubali ifikie hapo.
Itafika, na ishafika.
Aende kwa hiyo nyumba yako angojee polisi nani?
Tutaongea ingine ukishashika tutaongea hiyo ingine baadaye.
Enda kwa hiyo nyumba.
Deputy.
Enda ukaozee ndani.
Ndio ile nyumba yako.
Enda hapo ngoje. Nani? Tumekuambia enda kwa hiyo nyumba.
Enda ukaozee
Mama-
Sikiza, enda uingie pale ndani ungojee polisi, sawa?
Lakini
Ingia ndani. Unataka kwenda wapi? Ingia ndani. Ingia hapo ndani. Director mumuonyesha akiwa huko ndani. Watu waseme eti alihepa. Ingia na hiyo paka yako. Ama sio yako. Bari yako.
Nzuri mama. Nzuri baba.
Pia unaniita mama?
Haki nimesahau. Nikuita huyu baba.
Mtoto ako pale na ananililia sana.
Paka nimesahau.
Anataka kukuongelesha. Si mumuongeleshe tu hata one word wewe na mumuongeleshe tu.
Sasa mtoto tu.
Ndio nimekuwa naongea na yeye pale. Niambie tu nipee tu muda kidogo niongee na mamangu na deputy principal. Hivyo ndio ameniambia tu. Yaani anasema hamjampea tu time ya kujiongelesha.
Nataka tumpee time. Ameshapata mimba.
Maybe ako na watu anaweza ongea. Unaona?
Sasa hata ni
Ameniambia muongee lakini mimi ni square hapo. Unajua maybe anataka kushare na nyinyi mambo ya wanawake na wasichana. Ameniambia hivyo. Niulizie tu niongee na mamangu na deputy principal tafadhali.
Aya, mwambie akuje tuongee.
Hivyo ndo ameniomba tu.
Akuje.
So hata kama mtamuongelesha dakika 10 pia ni sawa.
Ndio akuje.
We kuja hapa. Kazi yako tu ni kuambia mwingine ati ufinye mpaka asubuhi. Kuja.
Kupachikwa mimba kama
Na ndio wewe ni mwanafunzi.
Naendaje kama umechoka?
Huyu ashachoka. Sasa usiku anajua kenye anafanya usiku mzima.
kubeba
Na ni changa bado. Na ikifika miezi 6 7.
Anabeba wanaume usiku mzima atakosa ache kuchoka.
Unasema nikusamehe kweli?
Habari yako? Umeniambia hapa unataka kuongelesha mamu na deputy principal. Kuna mambo gani unataka kuongea na wao? Nataka kukupea muda na labda nitoke hapa. Director.